Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa popote pale ulipo. So sisi wajibu wetu ndio kama kawaida yetu ni kuhakikisha tunakuletea, tunakujuza stori zote zile zote ambazo zinazidi kufanya vizuri na kuhakikisha tunakujuza wewe ili upate kuenjoy kabisa. Na stori kubwa kabisa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ambayo tunaenda kusogezea mezani saa nyingine tena ni ya mwanamuziki mkubwa kabisa mkongwe Tanzania ambaye anafanya vizuri, wawili hawa bila kumsahau Official Nandy pamoja na Alikiba, wasanii ambao wana vipaji vyao vikubwa sana kwenye game la muziki. Kuwazungumzia wasanii hawa, ni wasanii ambao wana utofauti mkubwa sana kwenye game la muziki, ni wasanii ambao wana vipaji vya ajabu kwenye upande wa game la muziki. Ukimzungumzia Alikiba, ukimzungumzia Nandy, wana brand kubwa sana kwenye game la muziki. Kweli kipaji chao wanakitumia kweli kweli ipasavyo, na ndio maana wana watu wengi, mashabiki wengi ambao wanawafuatilia, na ndio maana kwenye game hawajawahi kuchuja hata kidogo. Alikiba ni msanii wa kitambo hicho, lakini mpaka leo kwenye game anawika, hajawahi kuchuja, bado yupo kwenye game la muziki sana, na mpaka sasa hivi bado mashabiki wanamkubali kinoma noma, huwezi kumwambia chochote kitu. So story kubwa ambayo tunaenda kusogezea mezani ni ya kuhusiana Alikiba pamoja na Official Nandy katika nyimbo yao ya Da hii ambayo wameweza kuitoa, nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri. Nyimbo ya Da imeweza kufanya vizuri kinoma noma kwenye mtandao wa YouTube, ukiangalia sasa hivi na kimbiza kinoma noma, yani nyimbo hii ambayo inaenda kwa jina la Da. Wametumia ubunifu mkubwa sana katika nyimbo hii. Ni nyimbo ambayo mpaka sasa hivi tokea waimbe nyimbo hiyo iachie kwenye mtandao wa YouTube na siku 9 tu, mpaka sasa hivi na viewers ambao wameweza kuitizama 3.6 milioni viewers ndani ya siku 9 tu. Hawa ni watu wengi ambao wameweza kuitizama, lakini pia wameweza kupenda, wamelike pale, wamecomment, wameshare, wakipenda hiki ambacho Alikiba pamoja na Nandy ambacho wameweza kukifanya. Ni ubunifu mkubwa sana ambao wameweza kutumia katika nyimbo hiyo, ubunifu wa hali ya juu sana katika nyimbo hiyo, wametumia ubunifu wa hali ya juu, na ndio maana mashabiki wameweza kuipenda sana nyimbo hiyo, wakionekana kulike, kucomment, kushare, kupongeza sana, lakini pia kwa hiki ambacho wameweza kukifanya. Ukiangalia nyimbo hiyo ukiwa unaitizama, kiukweli wametumia sana location ya kijijini, lakini pia ukiangalia Nandy jinsi ambavyo amechukua uhusika, amembeba, amemchukua, yani katika uhusika ambao amechukua Nandy ni mke wa Alikiba, lakini pia tunaona Nandy alikuwa amembeba Alikiba kwenye pikipiki. Kuna sehemu zingine ambapo tunaona Nandy alikuwa anamkea, anamjali sana Alikiba, anamsaidia saidia kama mpenzi wake. Na ujumbe ambao pia wameweza kuimba katika nyimbo hii wamegusia hasa kwenye mapenzi, mapenzi jinsi yalivyo. Kwa hiyo tunaona jinsi uhusika ambavyo Nandy ameweza kuchukua, ameweza kuendana vile vile kinoma, hajakosea, ameendana mle mle, anapendezea kinoma jinsi ambavyo uhusika ule ambao ameweza kutumia, lakini pia jinsi ambavyo alikuwa anamkia Alikiba ni vitu vizuri sana ambavyo ameweza kuvionyesha sana. Uhusika umeweza kuendana kabisa, umeweza kuendana kabisa na uhalisia jinsi ambavyo Nandy alikuwa anamzingatia na kumkea na kumjali sana mpenzi wake Alikiba katika nyimbo hiyo, jinsi ambavyo mapenzi yao yalikuwa ni ya moto mbashara kabisa wakiwa kijijini. Lakini pia tunaona baada ya Nandy kumaliza kuimba pale, jinsi ambavyo Alikiba alidakia nyimbo hii, alivyokuwa anaimba midondoko ile, jinsi ambavyo alikuwa anadondoka, kiukweli unapenda, yani ukiwa unatizama nyimbo hii wewe mwenyewe unajisikia kuenjoy, unatamani uendelee kuangalia, kusikiliza kutokana na jinsi ambavyo Alikiba alidakia nyimbo hii, alidakia kiufundi fulani hivi, jinsi ambavyo alikuwa anaimba midondoko ambayo alikuwa anaitumia. Alikiba ni msanii ambaye anafanya vizuri kikweli, jinsi ambavyo alidakia nyimbo hii kikweli alivutia kinoma noma, yani alipendezea. Lakini pia tunaona kwenye uhusika pale jinsi ambavyo amekaa kwenye kiti kile cha ulemavu, amekaa pale kama mlemavu, lakini pia uhusika ule ameuwezia mle mle, yani ameendana mle mle, yani uhusika ameutumia vizuri kiufupi Alikiba, jinsi ambavyo alikuwa amekaa kwenye kile kiti cha kubebea walemavu, lakini pia jinsi ambavyo alikuwa amekaa na alivyokuwa anaimba, uhusika ameenda nao vile vile vizuri kabisa, hajakosea, hajarong kabisa, amefanya vizuri uhusika, ameuwakilisha vizuri Alikiba katika nyimbo hiyo ya Da Nandy feat Alikiba, Nandy pamoja na Alikiba, jinsi ambavyo uhusika ameweza kutumia vizuri kabisa, na nyimbo yao hii pia imeweza kuwapeleka mjini, maana mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri hasa kwenye mtandao wa YouTube, kuwa na viewers milioni 3.6 ndani ya siku 9. Tunadhani mwezi ukiisha itakuwaje, watakuwa na viewers wangapi ambao watakuwa wameitazama nyimbo hii? Na ukiangalia wasanii hao ni wawili ambao wana brand kubwa sana, Alikiba pamoja na Nandy ni wasanii ambao wana ubunifu mkubwa. Ukimwangalia Nandy ni msanii ambaye anajua kuandika mashairi, anajua kutunga, anajua kuimba, lakini pia ana sauti fulani hivi amazing ya kuvutia, na ukichukua sauti yake pamoja na muonekano wake wewe mwenyewe anakukosha kinoma. Kwa hiyo Nandy amekuwa akiwakosha hata mashabiki zake anapokuwa stage na akiperform, jinsi muonekano wake alivyo mzuri, mrembo, na sauti yake jinsi ambavyo anaimba, ndio maana mashabiki zake wanamkubali, wanampenda. Sauti yake na sura yake vinaendana, vyote ni vizuri, ndio maana mashabiki zake wanamkubali leo mpaka kesho, kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyo, anavyojiweka, jinsi ambavyo alivyo beautiful, kiukweli anawakosha mashabiki zake. Lakini pia Alikiba naye ana ubunifu mkubwa. Ukiangalia jinsi ambavyo anavyoimba yeye, akiimba nyimbo hapo live kama hajarekodi utafikiri kwamba amerekodi. Ana sauti fulani hivi amazing na kuvutia, inakuwa nzuri kinoma, ni hata kama hajarekodi. Lakini pia naye ni mwandishi mzuri wa mashairi, anajua kuandika, anajua kuimba. Lakini pia naye ni handsome boy, jinsi ambavyo alivyo ni handsome boy, na maana mashabiki wanamkubali mpaka leo mpaka kesho wanamkubali kutokana na jinsi ambavyo anavyojiweka. Licha kwamba naye umri wake umeenda, lakini jinsi ambavyo anajiweka ni kijana tu, yani kijana ni maisha bado moto, yani jinsi ambavyo anajiweka. Kwa hiyo ni wasanii ambao ni wakubwa wote hawa ambao wamekutana na kufanya kolabo hii, na kolabo hii pia imeweza kuwapeleka mjini na mashabiki pia wameweza kuipokea kwa wito mkubwa sana. Wamependa jinsi ambavyo ubunifu wameweza kufanya katika nyimbo hiyo ya Da, nyimbo ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya YouTube inazidi kuongoza, lakini huko TikTok, Instagram inazidi kufanya vizuri kinoma, yani nyimbo hii ya kwao ya Da ambao mashabiki kweli wamepokea kwa wito mkubwa sana mpaka sasa hivi inazidi kuhit vizuri. Wewe una kipi cha kuambia kuhusiana na nyimbo hii ya Da, Nandy pamoja na Alikiba? Una kipi cha kuambia au cha kuwapongeza? Una kipi cha kuambia hii nyimbo ya Nandy pamoja na Alikiba? Una kipi cha kusema? Tuma comment yako hapo nasi tutaipitia, lakini kumbusha tu kwamba hii kama huja subscribe usitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kwa mtu kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.